Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali ina wajibu wa kutunza na kusimamia afya za wananchi kwa kuhakikisha wanaondokana na maradhi mbalimbali ikiwemo kipindupindu. Dr. Shein amesema hayo katika uzinduzi wa mpango shirikishi wa kutokomeza kipindupindu, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar.
Kwa hivyo si kuweka mipango mikakati tu na fedha na nini, hapana. Usimamizi wake lazima uwe makini sana, wajibu wa kila mmoja lazima wajibike, mipango lazima itekelezwe, mnavyoipanga muifanye, msipange kwenye vitabu tu, lakini tupange kwa kufanya. Ndio kipindupindu tutaweza kukiondoa hatimaye. Zanzibar wenyewe serikali ikafanya kazi kubwa sana, Tumbatu kupeleka maji safi na salama. Leo wananchi wa Zanzibar wengi wanakunywa maji safi na salama, ingawa bado sio 100%. Hizi ni jitihada za serikali, kwa hiyo tunaweza kufanya kazi vizuri sana.
Aidha, amesema serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa misingi ya maji ya mvua na miundombinu ya maji machafu ili kuyawezesha maji ya mvua kupita, sambamba na ujenzi wa vyoo na karo katika makazi ya wananchi. Akielezea utekelezaji wa mpango huo, Dr. Shein amewataka watendaji wanaohusika na utekelezaji wa mpango huo kuelekeza nguvu zao katika utoaji wa elimu kwa wananchi kupitia mikutano.
Lakini kipindupindu zaidi ya hayo, namna gani tutasimamia wenyewe kuweza kupambana nacho, na uzoefu huo tunao.
Aidha, Dr. Shein aliwapongeza washirika wa maendeleo na mashirika ya kimataifa kwa mchango wao wenye lengo la kuunga mkono juhudi za serikali katika kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu nchini. Akigusia historia ya ugonjwa wa kipindupindu duniani, Dr. Shein amesema wataalamu wanaeleza kuwa ugonjwa huo ulianza kujitokeza na kutambulika yapata miaka 1019 iliyopita. Katika uzinduzi huo, Dr. Shein alipata fursa ya kukata utepe wa vitabu vya mpango na kuvigawa kwa mawaziri mbalimbali wanaohusika. Mapema, waziri wa Wizara ya Afya Hamad Rashid Mohamed amesema ufanisi na uvumbuzi wa kuwepo ugonjwa wa kipindupindu nchini utatokana na mchango wa wananchi, hususan katika suala zima la kudumisha usafi wa mazingira.
Nawajibisha wananchi tushirikiane, tutunze usafi. Usafi ni afya, afya ni usafi.